Leo hii Ndanda wameshindwa kwa sababu kuna miaka kadhaa nyuma walikuwa wanasaidiwa na serikali kupitia aidha mkuu wa mkoa au wadau. Leo hii wameomba nani? Watu wafanye harambee, watu wamekausha. Watu mpaka wanaanza kumlaumu mkuu wa mkoa kwamba mbona wameacha imekuwa hivi. Lakini hii timu wakati inaanzishwa, malengo yake, misingi yake timu ilikuwa ni nini?
Na Kasuga unachozungumza upo sahihi, kwa sababu asilimia kubwa ya timu ambazo zinapata changamoto ni timu ambazo kama unavyosema za wadau. Lakini ukiangalia timu nyingi za taasisi, kwa mfano KMC, si nini, hawawezi kukutana na hizo changamoto kwa sababu vile vitu vya msingi wanafanya vinapatikana, sawa?
Vinapatikana.
Timu za majeshi,
Lakini kuna level wanashindwa kuwa washindani kwa sababu kibunda bado ni cha kawaida.
timu za majeshi, timu za majeshi vitu vya msingi vinapatikana.
Hao Ndanda wakati anacheza ligi kuu ilitakiwa ama kuna mtu alitaka kuichukua ambaye ni Geoffrey Mwambe. Mwambe alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa uwekezaji Tanzania, kituo cha uwekezaji TIC.
Yeah.
Akapeleka proposal kuitaka. Na kama unakumbuka ilitokea sekeseke kubwa sana, Ndanda ya Dar, Ndanda ya Mtwara.
Kwenye transform, walitaka kufanya transformation.
Transformation.
Wakina Tiboroa wakaingia
Kina Tiboroa akaingia. Tiboroa kwa kuingia kina nani? Tiboroa alipelekwa na Geoffrey Mwambe kwenda kufanya uwekezaji.
ili akafanye uwekezaji.
Na hamna mtu akonaisaidia Ndanda kama mtu mmoja tu Athmani Kambi.
Afanye kambi ya.
Kambi alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mtwara, kabla ya hapo alitoka Morogoro. Kambi ndo alisaidia timu kufanya vizuri sana pamoja na mtu mmoja katibu anaitwa Selemani Kachele.
Yeah, sema Kachele, yes, katibu we.
Yes, unajua kuongea ukweli, hizi timu lazima tuwe na akili ya kufanya mabadiliko na watu kukubali transformation za hizi club. Fikiria leo Ndanda ingebadilika kipindi kile, ingeenda kwa mtu chini kama ya Mwambe ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji.
Lakini pia ingemlipa.
Yes,
Ndio mambo ya Singida.
Kwani wangapi wamesema mpira football hawezi kuilipa?
Ndio mambo ya Singida United hayo.
Mo kasema, Hersi alisema tuifanye naye mazungumzo, Kasuga tuliokuwepo.
Kwamba ni hasara tu wanapata.
Angekuwa mvumilivu.
Timu zinajiendesha kiasara, lakini mwisho wa siku kuna ile plan.
Ni hasara.
Kwenye hasara Simba na Yanga tusikompare kwa sababu huyo Mo tunayemtaja hapa, huyo GSM anapata pesa kupitia utajiri wa mtaji wa watu ambao Simba na Yanga wanao.
Rasilimali watu waliokuwa
Tumekubaliana.
Kwani Mo aliweka hela nani kule?
nayo.
Ilikuwaje?
Nani, Singida pamoja na Africa Lyon.
Vipi?
Yaani hapo mwenyekiti umeninyanyua. Unapokwenda kusema unapata hasara, tunaamini vipi? Hujawahi kupigiwa hesabu na CAG?
Tunarudi mzee Mwenda.
Na.
Tunarudi mzee. Msumi kaliamsha. Msumi kaliamsha. Bana, nimeona pia message ya DJ Dea hapa kuhusiana na timu yao ya Mpwapwa. Hapa kuna vitu vimeguswa hapa. Hizi mambo ya kuitana timu za wadau, unaanzisha timu unaitaka timu ya wadau, timu ya wadau. Timu inataka kusafiri, timu ilipe mshahara, watu wakae kambini, timu ile, timu isafiri, ifanye nini? Tunakaa tunapishana harambee. Hawezi kutoboa.